Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi, kuwa sambamba nami mtangazaji wako Mwalimu Bodi, ili muweze kujua mengi kuhusu uchawi, muweze kujua mengi kuhusu majini, wanga na tiba asili za mitishamba. Ndugu zangu wadau wote mliojaa hapa, leo niko na mteja. Mteja huyu mnamuona hapa mbele yenu alikwenda kwa mtaalamu, alikuwa anaumwa mwili wake akawa anasikia vitu vinachoma choma, na mpaka sasa hapa alipo bado maumivu hayo yako ndani ya mwili wake. Akaenda kwa mtaalamu anayemjua yeye mwenyewe kwa shida yake, amekwenda kutolewa vitu ndani ya nini? Ndani ya mwili. Sasa kabla sijakupa uondo, kwanza nifanyie dua. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, wape nguvu, afya njema, salama na amani. Ibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe power, vipe nguvu, wabariki Watanzania wote, wake kwa waume na watoto pia. Amani idumu Tanzania, amani idumu Afrika kwa jumla. Amin, amin. Sasa baada ya dua ndio nakupeleka sasa moja kwa moja kwa stori ya huyu jamaa. Huyu jamaa bwana alikuwa na matatizo na bado ana matatizo. Amekuja kwangu kutaka usaidizi, lakini yeye atakuwa ni mfano kwa nyinyi wengine ambao mnaweza mkakuta na misukosuko kama ile mkuta huyu bwana. Huyu bwana anasumbuliwa sana na kichomi. Nikisema vichomi, yani anasikia mbavu zinabana, zinachoma choma mbavu zake. Ndio ugonjwa ambao unamsumbua, kama kuna sindano mtu anatoboa toboa ndani. Lakini vile vile anasumbuliwa na miguu. Sasa amekwenda kwa mtaalamu akaambiwa umelogwa, umetupiwa vitu, umekanyaga vitu, pana sindano ndani ya mwili wako ndio zinafanyaje, zinazokusumbua za kichawi. Kwa hiyo ili upone lazima ipatikane hela isiyopungua 1,877,000 ili tuweze kukutibia, uweze kutoa sindano hizo. Sidanganyi, mwenyewe yuko hapa, hata mkitaka kumuoji ruksa muojini, lakini si vizuri kumtaja mtaalamu ambaye aliyekwenda. Ila hiki kipindi mkikiona, naomba kabisa mjue kwamba watu wanakutana na misukosuko kama hii wanatapeliwa. Ni uongo. Uchawi na kili kweli upo. Uchawi wa sindano, uchawi wa viwembe, uchawi wa pilipili, uchawi wa moto. Ndio maana unasikia leo mtu miguu inawaka moto, mara mwingine na vichomi vya kichawi, lakini sindano sio kama zinakaa ndani ya mwili. Mchawi anaporoga anachukua jina lako, anachukua nyota yako, analoga sindano, anatoboa katika ndimu. Wewe mdimu mwana madimula na dimula afya yake fulani bin fulani, sindano mwana matobola na tobola mbavu zake, sijui mnanielewa vizuri, na tobola mbavu zake fulani bin fulani, kama unavyotoboa toboa na yeye asikie vitu vinamtoboka vinatobolewa tobolewa, kama unavyochoma sindano basi na yeye mbavu zake zichome chome, asikie vichomi. Anachukua viwembe anakatakata ndulele zile, ewe ndulele na kukatakata tula mwana matola na mtola maini yake, mbavu zake, figo zake, sijui nini, utumbo. Ndio unasikia wewe yale maumivu unayapata wewe. Na hii inalogwa katika asihru hawai. Asihru hawai wanatumia uchawi wa hewa. Nilizungumza katika vipindi vilivyopita nikasema uchawi uko design nyingi. Sasa huu ni uchawi asihru hawai, unalogwa wewe kwa kutumia nini? Hewa. Akimaliza hapo yule mtu akishamaliza kufanya hivyo anaweza akapeleka kaburini, au anaweza akaenda kafunga katika njia ya panda, au anaweza akatungika ule uchawi juu ya mti, vile vitu ambavyo amevinuiza ameviroga vile vikawa vinapepea. Kwa hiyo kila upepo ukija kupepea, wewe ndio unapata maumivu ya vile vitu vinakuchoma choma, lakini sio kama zile sindano zinatoka kule zinakuja, yale maumivu ya manuizo yake ndio kufika yeye. Sasa ili muamini hili, muweze kuamini, tuna yai hili hapa. Mmeliona yai? Sawa, hili ni yai la kuku. Mfano, hii hapa ni sahani. Yai na sahani viko hapa mbele yenu leo. Sawa? Yai naleka chini. Mteja ndio huyu. Bwana wewe ulichofanyiwa wewe, wale watu wakora Nafungua wembe. Kiwembe mmekiona hiki? Hiki ni kiwembe. Nafungua. Huu ni wembe, eh? Umeona wembe wewe? Sawa jamani. Kiafya waganga tumeambiwa wembe tushike hivi. Sawa? Na kusudia kumchanja huyu ambaye ametolewa sindano. Hapa sitamchanja, nitafanya mifano. Sawa? Lakini baada ya hapa tutakwenda kumtibu hayo maradhi yake sasa yaliyomsumbua. Sawa eh? Tunamchanja kwenye kifua. Samahani kidogo. Samahani bwana mkubwa. Sawa eh? Kwa mfano tumemchanja hapa chale zetu 1 2 3. Sawa eh? Wembe wetu tumeweka chini. Tumechukua yai. Sawa, umeliona yai la kuku hili? Tutalibandika. Yai hili hapa litapakwa pilipili. Tukimbandika huyu kwenye hizi chale, pilipili itamuingia ndani ya nini? Ndani ya zile chale kwenye damu, atasikia maumivu. Atakaposikia maumivu, nitamuuliza unasikiaje? Atasema nasikia maumivu makali, maumivu makali. Namwambia ndo zile sindano zinatoka. Umeona? Ndo zile sindano zinatoka. Nilikwambia umelogwa uchawi wa sindano. Sasa nikitoa hapa ili yai, si unaliona halina chochote? Sahani si unaiona hii? Nataka nilipasue ili yai au nitampa mwenyewe alipasue. Utaona nalipasua. Umeona? Angalia. Angalia kinachotoka. Angalia kwa makini. Angalia kwa makini. Angalia kwa makini. Angalia kwa makini. Angalia. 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 Umeona sindano zimeondoka hizo? Hizi sindano zimetoka ndani ya nini? Ndani ya yai. Umeona? Hizi sindano zimetoka sindano ngapi? 4. Kwa hiyo wewe kwa imani yako ndio anakuambia sasa kwamba sindano hizi ndio zilikuwa zinakuchoma choma mwilini. Sijui tumeelewana vizuri? Ndio ujanja unaofanya. Na tena ili yai pale anapokuchanja chale analipakaza pilipili ama ndimu ya mchina ama anapakaza panganaki, ili anapokugusa katika zile chale unasikia mfukuto. Anakuuliza unasikia maumivu? Unasema ndio, nasikia maumivu mwalimu, nasikia maumivu dokta. Tumeelewana eh? Mganga wako ujanja anaofanya anakuibia hela yako sasa. Anakwambia ukisikia maumivu sema. Chale ukipakaza pilipili kwenye chale lazima utasikia maumivu. Na ndio maana tulichukua liai tulimwekea jamaa pale tulipomchanja akawa anasikia maumivu. Unasikia maumivu? Namuuliza. Eh, nasikia maumivu. Ndio sindano zinatoka hizo. Umeona utapeli unaotumia huko? Ndugu zangu, mmeona ujanja unaotumia? Kwa maana huu si uchawi bali ni tekniki. Sasa wewe ukitolewa sindano, imani yako unasema vilivyokuwa vikinchoma choma mwilini ndio vile, utabakia na maumivu ile ya pilipili ambayo inakuuma katika chale zako na ndimu ya mchina. Unaamini sasa ikipoa yale maumivu yale pilipili na ndimu ya mchina, maumivu ya mchoma choma ya sindano hutoyasikia tena. Kule kuwaka moto mguu utosikia, sababu maumivu ya pilipili yanaisha, yatakuja maumivu yale ya kawaida ya zamani ulikuwa ukiyasikia. Kwa maana ulipata maumivu makubwa zaidi, yale madogo hutoyasikia tena. Utakuwa unayawaza katika akili yako maumivu yale makubwa ulikuwa ukiyapata hapa ya pilipili. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kama kawaida yangu nakuelekezeni, sitaki mpate shida. Sasa huu ni uongo, lakini wewe utaamini sindano ziliingiaje? Utaamini sindano ziliingiaje ndani ya yai? Sasa nakupeleka jinsi walivyofanya, nakupeleka jinsi walivyofanya kuzidumbukiza hizi sindano. Kuwa makini. Tunakamata sasa yai letu hili hapa, tunakamata pakiti yetu hii hapa ya sindano. Sawa, sindano ni hizi humu, tunazichomoa hizi sindano. Sawa bwana, ndio tunazipeleka kwenye yai. Tunaanza sindano ya kwanza ndio hii hapa. Sawa, tunapekecha hapa kwa utaratibu. Angalia kwa makini, kwa makini bwana mkuu alivyofanyia.
Sindano kwa makini walipekecha hivi hivi bila yeye kujua. Kuwa makini tu, kuwa makini. Kwa hiyo hapa anaweza katia kucha ndani, anaweza katia nywele, ndio wewe unakuja unatolewa. Anachukua sindano nyingine, umeona, anaingiza hii hapa. Kwa makini, umeona kwenye kitobo hiyo imeingia. Anachukua nyingine, angalia inaingia sindano hiyo, umeona inaingia yenyewe, imezama. Sindano nne zimeingia. Kimaliza hapo ndo anachukua huu mshumaa, sawa, anawesha mshumaa wake, utaka kuziba hichi kitobo usikione. Umeona tekniki anatumia hii? Anadondosha hapa kwenye hii kitobo hichi. Angalia shekhe wangu, sawa. Umeona mshumaa kishadondosha hapo, ina maana kitobo kimeshamaje? Kimeshaziba ili yai lisiweze kuvujisha huo uji wote tayari, sawa. Kwa hiyo anaweza kaja na yai kumbe weka kwenye mfuko, wewe yako iko na mfuko, kumbe ana ile yake kashaliandaa. Tumeelewana? Kwa hiyo huu jamani sio uchawi, ni uongo wa watu wahuni, waganga wahuni wanaotaka kula hela za watu. Watu ni matatizo, wanaumwa, wanafanya ndivyo walivyomfanyia kaka yetu huyu, ndugu yetu. Mimi ukiniuliza nitakujibu, nitakujibu kile ulichofanywa na fundi. Ukiniuliza nitakujibu, nitakwambia hicho kina ukweli, hicho kina ukweli. Lakini viko vitu vya ukweli jamani, naomba tuambizane, sio kila kinachofanywa na mganga ni uongo. Viko vya ukweli. Mimi professional professor, sawa, na PhD kwa uganga, na degree za uganga. Huna cha kuniongopea katika mambo ya asili ya uganga. Huna jambo utakalolifanya wewe mimi nisilijue. Nilisoma kwa wataalamu 160. Hawa ni waganga tu wazee wa zamani walionisomesha uganga, miti, uchawi. Lakini nikasoma kwa waganga waongo, kwa waganga matapeli wenye mazingaombwe, wenye kiini macho, sawa, 271. Hawa nilisoma uongo tu, nilikuwa naosoma nipate kujua, je, hichi kinakuwaje? Ah, hichi bwana mwalimu wanafanya hivi, wanafanya hivi. Kumbe ni udanganyifu. Sasa na nayasema haya kwa sababu waganga wangu walifundisha wale wamekufa, hawako hai. Wangekuwa wazima mimi nisingesema. Nisingesema. Lakini walimu wenyewe wote matapeli wameshakufa, walifundisha. Sawa. Nimeenda Sumbawanga, nimekaa huko, nimesoma Kigoma, nimesoma Tanga, nimesoma Zanzibar, Pemba, nimesoma Bagamoyo, nimesoma. Hakuna sehemu mkoa tunaambia wewe Songea, sijui wapi, mimi sijaenda Msumbiji, Malawi, Kongo, sijui wapi, nchi zote za Afrika mpaka Nigeria nishafika. Nikwambieni kama nikwambie, nimeshaenda kusoma fani hizi mpaka naitwa mwalimu, sio kitu mchezo. Kwa hiyo lolote utakalokuwa nalo wewe, hata kama ulisema umelishwa nyama, unataka kuona nyama inavyotoka ndani ya tumbo lako, nitakuonyesha wewe. Nitakuonyesha, nitakwambia ni ujanja gani wanaofanya. Kwa hiyo hawa wanatumia tekniki kama hizi. Huu si uganga, bali ni kiini macho ambacho ndugu yetu alifanyiwa akapoteza 1,800,000 na hamsini. Sawa jamani. Kwa hiyo jamani, kilichopo naomba tukenda kwa waganga, kwa sisi wagonjwa tunataka kutibiwa, tuweni makini na tiba zetu tunataka kufanyiwa. Elizi haikai mwilini kwa mtu, pembe halikai mwilini kwa mtu. Sawa. Kusema eti kuna elizi kuna pembe, uongo, ni uongo. Hauwezi wewe mwiba tu kikuchoma tu dogo dogo tu, ukukae ndani ya mwili, habari utaipata. Mguu unachechemea, unashindwa kutembea. Wewe ndio misindano 7 ikae ndani ya mwili wako wewe, alafu useme unatembea nasikia vichomi, sindano choma choma. Wewe sindano fa mchezo eh? Sindano za uma. Sindano zinauma, asikudanganye mtu.
Mnaongopeana kwa sindano za mwilini. Au mtu atolewa elizi, bonge la elizi ndani ya mwili, na wewe unakubali elizi katika mdomoni huko, au kalibana katika ile chuku yake anapigia ile, anakuja na kutoa, na wewe unakuja naamini. Kweli tuweni makini tunapokwenda kutibiwa. Sio kila kitu tunakikubali. Mganga mzuri ni yule ambaye unakwenda kwake una shida, anakuuliza na shida gani bwana, naumwa tumbo, naumwa ngiri, naumwa vichomi, anakutafutia dawa, anakupa, unatumia, unapoa. Huyo ndio mganga mzuri. Lakini ngoja nika chini, nikupigie ramli hapa, au ngoja niite shetani. Juzi nimecheka, nimetumiwa klipu moja kwenye mtandao, mganga eti mganga mteja kafika tu, mganga yuko bibi nimekuja mie, no niseme mganga nimekuja mie, nimekuta na nimetolewa na mume wangu, nataka nifanyie dawa. Eti mteja akaenda na mwandishi wa habari pale, mganga achukua chungu cha dawa, si ndio huyu? Si ndio huyu? Hapo hapo tayari kufanya dawa zake, eti anapigwa simu hapo hapo, halo mke wangu nisamee hivi na hivi. Wewe dawa hiyo chumvi, dawa hiyo chumvi. Hizo ni issue. Nilionyesha ile ujanja unatumia kuweka miguu ya ng'ombe. Kuna klipu zinatamba sana katika mtandao. Sawa? Nimeumbua ile ambayo walimweka chini, sasa hivi kuna mtu amemweka kitandani. Hata ukimweka kitandani, hata mteja ukimweka kitandani kumweka miguu ya ng'ombe, maskini na ile dada eti ninalia kabisa kama nimeloga kweli. Nimekoma mimi. Unajizalilisha bure ndugu yangu, kwa shilingi ngapi wanakupa? Tuache uongo. Lakini mimi niseme wabaya sana ni hawa watu ambao wa kamera. Kwa sababu nyinyi makamera nyinyi mnajua ukweli. Nyinyi makameramani ukweli mnajua, lakini nyinyi ndio mnaoficha ubaya. Si mnaona kinachofanyika? Lakini kwa sababu nyinyi mnataka viewers kwa wingi katika channel zenu, mnataka nini inaitwaje ile?
Subscribe.
Subscribe, mnataka ziingie nyingi muingize hela, na mganga naye vile vile anaingiza hela, basi nyinyi mwasikia raha kabisa, mwaficha maovu ya mganga. Haya, leo kwa mfano we kameramani ukiumwa na ushaona uongo aliofanya mganga, utakwenda kutibiwa kwake? Na ushaona ule uongo, huwezi kwenda. Kwa hiyo tufanye ni mganga wa kweli, tusifanye uganga wa bra bra. Tuacheni bra bra. Tuacheni bra bra. Kwa hiyo ndugu zangu niseme tunapofanya tiba, tufanye tiba za kweli. Ndugu yetu tutampeleka ofisini kwenda kumtibia kuweza kupona maradhi yake, lakini kwa sababu nilitaka yeye mwenyewe haone kinachofanyika ni nini, na pengine vile na vile vile niweze kuwanusuru watu wengine ambao washawahi kufanywa. Kuna watu washafanyiwa hivi. Kwa hiyo wafanywa hivyo wanatakiwa wakae wajue kwamba walitapeliwa. Na lingine, kuzuza kwenda kutoa uchawi pembe kama hivi kwenye nyumba ya mtu, kwenye mto, kwenye bwawa, kwenye kisima, ni uongo. Kuweni makini sana, ni uongo. Uchawi huyo aliotoa pembe kumuonesha uchawi haujui. Hakuna mganga anajua uchawi isipokuwa ni mchawi ndio anajua uchawi. Ukweli ni huo. Na ukimuona mganga anajua uchawi, yeye alikuwa mchawi. Na ukiona mganga anaweza kukamata uchawi, na yeye ni mchawi. Kwa sababu uganga na uchawi ni vitu viwili tofauti. Ukweli ni huo. Kama hujui uchawi, huwezi mganga kuutoa uchawi. Leo kumuuliza mganga uchawi una rangi gani, hujui hata rangi yake maskini. Leo mnaikiwa mtu anakuja mganga hapa anakuambia na mapembe yake, eti kafua pembe, hili ndio linakutesa usiku hivi na hivi. Acheni uongo. Acheni kutisha watu. Umeona? Kuna Mungu. Kuna nini? Kuna Mungu. Sitaki niseme mengi, kipindi kirefu na mgonjwa, tunataka tufike naye ofisini tuweze kumsaidia. Ndugu yangu pole sana, ila mimi nitakutibu wewe bure, sihitaji shilingi 100 kwa sababu ulishaliwa 1,850,000, si ndio? Mimi nitakusaidia bure, sihitaji hata shilingi 100 yako. Lakini na kwa sababu umekubali kukaa kama hapa kukuelezea, na jamani msimfikirie vibaya, yeye kaja kutaka usalama wa afya yake. Sawa, ana vichomi vinamsumbua, kwa hiyo vichomi hivi ni kawaida, hakulogwa. Vichomi vina mambo mengi. Ukiwa mvivu wa kujamba utasababisha vichomi kwenye mapafu, kwa sababu ni hewa. Kisayansi iko hivyo, kwa sababu mganga lazima asome sayansi. Ndio maana nina PhD, msinione hivi. Sawa, hakuna mganga ataniongopea chochote. Ukiwa mgumu unajibana bana, kuna nini kujamba jamba, wakati ushuzi unataka kutoka, ile hewa chafu inataka kutoka, utapata vichomi, utapata maradhi ya ngiri.
Utapata maradhi ya mchango wa ngiri kwa kubana nini? Ushuzi. Kama uko na watu na ushuzi umekubana, toka kajambia pembeni, unaona hivi. Ili uweze kuondoa tatizo. Lakini na vichomi kusababishwa na gesi tumboni. Gesi. Sasa usikute huyu kwa dalili alizonipa ana vidonda vya tumbo. Anatakiwa dawa nimpe za vidonda vya tumbo. Nitampa dawa za vidonda vya tumbo, atatumia muda wiki hiyo moja. Alafu utakuja kuniletea majibu. Vichomi vitaisha kwa sababu anasikia kifua chake na waka moto na mgongo wake unawaka moto. Ulimi unachachawa, kwa hiyo ni dalili ya vidonda vya tumbo. Hiyo ni dalili ya nini? Ya vidonda vya tumbo. Na hata muda mwingine anapopata choo anapata na damu damu kwa mbali. Sio bawasi. Maana sio kila anapata nani anopata choo chenye damu akasema na bawasi. Hata vidonda vya tumbo navyo vinachangia, hata kutapika damu. Sawa, huyu anatapika damu, maana kanieleza vitu vingi sana. Na ndio maana alikubali kutoa 1,800,000 na something ili aweze kunusuru uhai wake, kwa sababu alikuwa ana uchawi. Sio unatapika damu, sio unafanya hivi. Jamani, wewe ni makini, hivi ni vidonda vya tumbo. Nitampa dawa za kienyeji za kumponyesha kabisa, na dawa zangu nikikupa vile vitu ambavyo ulimwambia usile, ile miko ya vidonda vya tumbo, mimi ndo nataka ule ili niweze kujua sawa dawa zangu zinafanya kazi ndani ya mwili wako au hazijafanya kazi. Lakini vidonda jamani, vile vile lazima tujue kuna vidonda viko katika utumbo mwembamba, kuna vidonda viko katika utumbo mnene, na kuna vidonda viko katika utumbo wa taulo. Lazima tujue. Lazima tujue vidonda hivi ni vidonda kwa sababu gani. Kwa hiyo vitajulikana kwa dalili jinsi anavyojisikia yeye, akiwa anatapika damu, akiwa kifua kinawaka moto, hivyo ni vidonda vya tumbo. Sawa. Lakini naangalia vidonda vya tumbo hivyo viko vidonda vya sababu gani? Pengine dalili unasikia ulimi unachachawa, kifua kinawaka moto, mgongo kunawaka moto, ushaelewa vizuri, gesi tumbo, hivyo vyote ni dalili ya vidonda vya tumbo. Kwa kusema haya niseme kipindi hichi asanteni kwa kujumuika na nyinyi waandishi wa habari mko hapa na watu wote mko hapa, mmeona kwamba hili somo sasa mmeona hapa, msende mkawaibia watu kwa staili kama hizi. Na hakuna mtu mtamuibia kwa sababu kila mtu kashaona. Mkachukua mia yenu mkachukua sindano, umenogwa wewe, unamuongopea mtu na kule lake. Dhambi kwa Mungu. Sawa? Dhambi kwa Mungu. Tumeelewana vizuri? Wewe ni makini mnapokwenda kutibiwa waganga. Bado niko pamoja na nyinyi. Sawa? Mnanitafutia vita. Haya, mimi bado nasubiri hoja zenu, nasubiri maswali yenu kwa leo. Nasema kwa jambo hili ambalo wewe umeliuliza nimekujibu. Tutaonana kipindi kijacho. Bye bye.